Anasema na wewe siku ya leo uweze kupokea neema na kibali na utambue mwelekeo wa maisha yako. Yesu anasema ya kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini mjipe moyo mtashinda. Biblia inasema vita yetu sio vita damu ya nyama, bali katika ulimwengu wa roho, kupigana na majeshi ya pepo wabaya na wakuu wa anga hili. Lazima ujue vita yako inaanzia katika roho, kwa sababu ya neema uliyoipokea kwenye maisha yako. Na shetani anajua kabisa ya kwamba iko siku hautaendelea kulia kama unavyolia leo. Shetani anajua kabisa ya kwamba ipo siku hautaendelea kuteseka kama unavyoteseka leo. Shetani anajua kabisa ya kwamba ipo siku hautakuwa omba omba kama unavyoomba omba siku ya leo. Shetani anajua kabisa ya kwamba ipo siku utakuwa na maisha mazuri, utakuwa na ndoa yenye furaha, utakuwa na watoto wazuri. Shetani anajua kabisa ya kwamba ipo siku huo mpango wa biashara ulio nao utafanikiwa na utaendelea mbele. Shetani anajua kabisa ya kwamba hapo ulipoajiriwa iko siku Mungu atakupandisha na utakuwa manager. Ndio maana hawezi akakubali utoke, kwa sababu anajua neema uliyoipokea itakutoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Huu ni wakati wa vita, huu ni wakati wa mapambano. Lazima usimame kama shujaa wa imani, uingie kwenye maombi, umwambie Bwana kwa habari ya neema aliyokupatia. Usikubali, usinyamanze, usikubali shetani akuonee. Tamka katika roho, jitamkie. Kuna watu wengi leo wamekatishwa tamaa. Kuna watu wengi leo wamekatishwa tamaa kabisa kwenye maisha yao. Maneno wanayoambiwa, wanaambiwa umeshindwa, wanaambiwa hauwezi ukatoka, wanaambiwa wewe umefilisika, inabidi urudi kijijini. Sikiliza nikwambie, hayo ni maneno ya watu. Liko neno la kimungu la kinabii linakuja juu yako siku hii ya leo, ya kwamba iko neema ambayo Mungu atakupatia na utatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini lazima usimame kishujaa, ukijua kabisa ya kwamba Mungu amenipatia neema, lakini iko vita itakayosimama ili kunizuia mimi. Wako wengi leo wanatamkiwa maneno, wamekata tamaa. Wako wengi leo wanasimangwa, wanaogopa, wanatishwa, hawawezi wakatoka sehemu moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu shetani anajua kabisa ya kwamba neema walioipokea kwenye maisha yao itawatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mwezi mmoja uliopita, mama mmoja alikuja ofisini kwangu, alikuja kutoa ushuhuda kwa yale matendo makubwa ambayo Mungu alimtendea. Mwaka jana alipokuja ofisini kwangu akaniambia, baba, madaktari wameniambia siwezi nikapata mtoto. Nikamwambia tumwamini Mungu na iko neema ya kinabii inaenda kushuka juu yako na utapata mtoto. Wakati ule nilimwombea na akasema Mungu akinifungua, akaweka nadhiri, akasema nitatoa sadaka. Baada ya kumwombea ndani ya mwezi mmoja akapokea ujauzito. Akaja na sadaka, akaja kutengua nadhiri aliyoiweka, akasema Mungu amenitendea, sasa ni mjamzito. Angalia vita iliyoibuka. Baada ya kama wiki tatu akaja ofisini kwangu akaniambia, baba, nimeenda hospitali, wameniambia tumboni kwangu nina uvimbe mkubwa sana na siwezi nikajifungua salama. Nikamwambia, mwanangu, usiogope. Mungu niliyemuomba akakupatia ujauzito ndiye Mungu nitakayemuomba atakayeuondoa huo uvimbe ndani yako. Nikamwombea, na baada ya kumwombea nikamwambia usiende hospitalini mpaka nitakapokuambia. Baada ya kumwombea nikamwambia sasa nahitaji uende hospitalini ukapime. Alipoenda hospitalini, walipotazama ile skani ya kwanza, walipotazama tumboni mwake, wakasema uvimbe umeondoka kabisa, hauko ndani ya tumbo lako. Madaktari wakaanza kumuuliza maswali, umetumia dawa gani? Madaktari wakaanza kumuuliza maswali, ilikuwaje kuwaje ukapata huo ujauzito? Ni kwa sababu neema ya Mungu ilishuka juu yake, na shetani alijua kabisa ya kwamba mtoto anaenda kuzaliwa sio mtoto wa kawaida, ndio maana akamzuia asipate ujauzito. Na hata baada ya kupata ujauzito, shetani akapeleka uvimbe ndani ya tumbo ili asijifungue salama. Lakini iko neema aliyoipokea baada ya mimi kumwombea na Mungu akampigania kutoka pale alipo. Sikiliza nikwambie, usiogopeshwe na vita ambayo shetani anaileta kwenye maisha yako. Yesu anasema nimewapa mamlaka, lolote mtakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, na lolote mtakalolifungua duniani limefunguliwa na mbinguni. Biblia inasema ya kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Biblia inasema adui zetu tutawakanyaga chini ya nyayo zetu. Sikiliza nikwambie, waache hao wanaokupiga vita waendelee kukupiga vita. Wako wengi leo Simanga nyuma ya mgongo wako. Sikiliza nikwambie, Mungu akianza kukubariki hata kubariki nyuma ya migongo yao, atakubariki mbele ya macho yao. Biblia inasema ataandaa meza mbele yako, utakula na kunywa adui zako wakitizama. Naona yuko mtu hapa anayenisikiliza wakati huu, na iko neema inaenda kushuka juu ya maisha yake. Naona yuko mtu amekata tamaa, yuko mtu ameambia na madaktari hauwezi ukapata mtoto. Naiona neema ya Mungu inashuka juu yako siku ya leo, na Mungu anaenda kukufungua. Unaenda kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Haijalishi umeteseka miaka mingapi, haijalishi umefungwa siku ngapi, iko neema ambayo Mungu anaenda kuileta juu yako na utatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nahitaji wewe unayesikiliza wakati huu, paza sauti yako hapo ulipo, sema neema ya Mungu yanitosha. Paza sauti yako tena, sema neema ya Mungu yanitosha. Paza sauti yako tena, sema neema ya Mungu yanitosha. Sikiliza nikwambie, Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Usiige maisha ya watu wengine. Mungu anapomfanikisha mtu, kila mtu anafanikiwa kwa njia yake. Ukiona mtu ametoka juu alinyenyekea, na wewe utakaponyenyekea, uko mlango ambao Mungu anaenda kuufungua kwa ajili ya maisha yako. Unajua, nimegundua ya kwamba kwa nini huduma nyingi haziendelei leo, kwa nini watu wengi hawaendelei leo, kwa nini makampuni mengi hayaendelei leo, kwa nini watu wengi kwenye ndoa zao hawaendelei leo, kwa nini wasomi wengi wanakuwa maskini na maisha yao yanaharibika, kwa nini watu wengi wana maono makubwa lakini hawatoki, kwa nini watu wengi wana mipango mizuri lakini hiyo mipango haifanikiwi? Ni kwa sababu wanaiga maisha ya watu wengine. Mimi ni nabii na nazungumza na wewe kinabii. Ngoja nikupe siri siku ya leo itakayofungua macho yako. Sikiliza nikwambie, ukiona mtu amefanikiwa, elewa kabisa ya kwamba ile neema alionayo kuna mapepo yanayomzuia asiendelee mbele. Kwa mfano leo ukasema nataka nianze kuvaa kama Prophet Eliya anavyovaa, elewa kabisa ya kwamba yako mapepo yale ambayo yananizuia mimi yataanza kukuzuia na wewe usitoke. Ukianza kusema nataka nianze kutabiri kama Prophet Eliya anavyotabiri, elewa kabisa ya kwamba utakavyoanza kutumika yako yale mapepo yanayonizuia nisione katika roho yataanza kukuzuia na wewe. Unapoiga maisha ya mtu, lifestyle ya mtu, iwe ni maisha ya kimwili au maisha ya kiroho, hauvutii ule upako tu, bali unavutia hata yale mapepo yanayomtesa na kumfunga. Usiige maisha ya mtu, kwa sababu neema alionayo haujui amepigana vita nyingi, haujui amepigana vita ngapi kwenye maisha yake. Wako wengine kwa nje wanacheka, ila ndani wanaugulia.